Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady. Kwa muda mrefu sana Zari the Boss Lady alikuwa hajaposti kitu chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini leo hii ameamua kuwa surprise mashabiki zake kwa kuposti moja ya video safi kabisa. Zari the Boss Lady bana ameposti video hiyo akiwa na marafiki zake wakiwa wanaenjoy maisha, lakini Zari the Boss Lady alikuwa ni mtu fulani ambaye ana furaha, yani ana furaha ambayo imepitiliza. Nyie kusema kweli Zari ni mzuri jamani, Zari ni chombo, Zari ni piskali, yani kila neno zuri unaweza kumzungumzia Zari the Boss Lady. Video hiyo bana, Zari the Boss Lady ameonekana akikata mauno. Oh, Zari, watu walikuwa wamekumisi kweli kweli, lakini waja kwenye viwanja vya komenti na wao hawajamwacha mbali, wamekuja wakaendelea kumwaga makopa kopa na kumsifia Zari the Boss Lady. Ni kama vile Zari sasa ameamua kufungulia koki. Kwa muda mrefu alikuwa hajawapa burudani mashabiki zake, alikuwa hajazungumziwa katika mitandao ya kijamii. Naona Zari kama vile anarudi kuendelea kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwa kuposti video hii hapa safi kabisa, ambayo na mimi nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau waje wameandika nini kwenye viwanja vya komenti. Nafikiria umetazama moja ya video safi kabisa ambayo nimekusogezea hapo, na wewe andika komenti yako hapo. Ukimaliza kuandika komenti unamwaga makopakopa ya kutosha kwa Zari the Boss Lady ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini waja wao kwenye viwanja vya komenti wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi, Zari the Boss Lady surgery ndo zinamsaidia. Oh, Zari the Boss Lady surgery ndo zinamsaidia, ni mzee kupindukia. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Zari ni mzuri bana, acha wivu wewe. Zari ni mzuri bana, acha wivu. Lakini huyu hapa alikuja akaanza kwa emoji za kucheka na kusema hivi, wenye chuki na tulio maskini kazi ni kuponda watu. Wenye chuki na tulio maskini kazi ni kuponda tu. Akaweka emoji za kucheka akasema hivi, sasa kama kapendeza na maplastiki wewe kinakuuma nini? Kama sajali kafanya yeye kwa kujifurahisha mwenyewe. Kwanza sasa hivi surgery ni kitu cha kawaida sana na mnamponda Zari msafi na huwa anatuonyesha hadi anapolala. Wengine hata sebule zao hatuzijui. Akaweka emoji za kucheka. Kalima Story alikuwa anawaponda matajiri, leo anaomba kuchangiwa na kina sisi. Akaweka emoji za kucheka. Bando lenyewe shida, tuache kuponda waliotuzidi kiuwezo. Oh, tuache kuponda waliotuzidi kiuwezo. Jamani, sasa hapa Kali kafanya nini jamani? Tumchangieni tu Kalima Story aende zake Marekani, akafuatilie akaunti yake jamani, ili aendelee kuwapa burudani mashabiki zake. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hata wewe unaweza kuwa mzuri kama yeye. Akaweka emoji za kulia, ni hela tu na surgery kwa sana. Ni pesa tu na surgery kwa sana. Issue kubwa ni pesa. Watu wengi wanazungumzia issue kubwa ni pesa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, muulizeni Platinum, ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, zuu wangu mmoja, zuu mguu wa Zari mmoja sawa na mwili wako wote. Oh, mguu wa Zari the Boss Lady moja ni sawa sawa na mwili wa Zuchu wote. Jamani, Watu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ni kweli Zari the Boss Lady ni peace kali, lakini huyu ni mzuri sana jamani, Zari the Boss Lady, lakini huyu anasaidiwa na pesa na plastic surgery jamani, tunakupenda Zari the Boss Lady, na emoji mengi ya makopakopa. Lakini huyu hapa du, tunakupenda sana jamani. Watu wengi wameandika komenti zao nyingi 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 sana, na wewe ninakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio kituo chako pendwa cha kupatia umbea.